Maafisa wa polisi cha kushughulikia upelelezi wa mambo ya ndani kimeanzisha uchunguzi kuhusiana na mauaji ya afisa mmoja wa polisi Lamu aliyeuliwa na mwili wake kutupwa msituni. Mkurugenzi wa kitengo hicho cha maafisa wa polisi wa kufanya uchunguzi, Charlton Mureithi, amewarai wakazi wa eneo hilo waliopata majeraha katika msako huo kuandikisha taarifa kwa maafisa wa polisi. Ameongezea kuwa ukosefu wa usalama katika eneo hilo ni suala ambalo linafaa kutiliwa maanani, hasa na inspekta mkuu wa polisi ambaye ni Hilary Mutyambai.
We have urged them that they have to do everything it takes mpaka, kwa sababu wenye walichukua hii silaha ni watu ya hapa. Mtu hakutoka Kakamega akakuja akachukua, ni mtoto ya hapa, ni mzee ya hapa, ni mama ya hapa, ama ni mtu yoyote kutoka area hii. Tafadhali tunawasihi, kitu ya kwanza, hiyo bunduki itafutwe na risasi zake. Tumieni mbinu yote vile itafika mkononi wa serikali, hata kama mtaipitisha kwa chief, lakini mbinu yoyote usiku na mchana, hata kama ilitupwa kwa bahari, watu waende waogelee, watafute hiyo kitu mpaka ipatikane.
Hata kama wanafanya operesheni wao ni sawa, wafanye operation, lakini wakenda kwa nyumba zetu waingie kwa nidhamu, kwa ustaarabu. Sisi pia tunajua wanatafuta nini na kipi kimepotea na nani, ofisa amepatikana, lakini bunduki haijapatikana. Wana haki kutafuta, lakini kwa ustaarabu. Wakija majumbani kwetu sisi pia tutawapokea kwa ustaarabu, tutakubali wasearch kila mahali, lakini kama sahihi, nina hakika itakuwa si nyumba tu nyumba, ni wale washutumiwa ambao wanashutumiwa, na tunaomba wasirudie tena kutuchapa. Lakini bado mimi naongea nikiwa kama kikundi cha CBO, bado nitafuatilia hawa waliodhulumiwa, nihakikishe wamepata haki yao.